Hapa tunaona kuna watu tofauti ambao wapo kilioni, kukiwa director wake ambaye ni Nez B. Ndo huyu hapa Nez Bovic, unaweza ukatokelezea kidogo utuambie mawili au matatu, unaweza ukasogea kidogo tusaidie tu brother. Tunajua na machungu na vitu tofauti tofauti ambavyo vinavyokuuzi sasa hivi kutokana na msiba wa msanii wako. Unaweza ukatokelezea brother, tokelezea.
Mwanga itoshi hapo.
Yeah, hapa haitoshi kabisa. Nez Bovic, wewe kama vile director ambaye unazoea sana kufanya kazi za Gave, ambaye umeshawahi kusaini mkataba na DTG, na DTG ni kampuni ambayo inatumika na Mr. Gave. Wakati ulisikia msiba wa Mr. Gave, ni kitu gani ambacho ulijisikia wewe kama vile director wake?
Mpaka saa hizi sijaaminia. Mpaka saa hizi sijaaminia juu ni habari ilikuja ghafla, nilikuwa sitegemei kupata habari kama na hiyo, na machungu iko ya kutosha, mwili tuko nauona, lakini hatujaaminia. Sijaaminia kabisa.
Na ni kwa nini hamjaamini ya kuwa Mr. Gave hampo tena naye uswatatupa?
Ni mtu mwenye ulikuwa uko naye afu unasikia habari nyingine, ni vitu viwili uko tofauti. Yaani uko na mtu kisha unasikia habari nyingine eti anakuacha, hauwezi ukaaminia kiurahisi
Wewe ni mtu wake wa karibu.
sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kilimtokea uswat, ni kitu gani ambacho alichokigonjwa ili afike kufikia kwenye umauti wake?
Dunia ina mengi na naweza nikasema kila mtu ana njia yake, na kuna vitu wenyewe hauwezi ukazuia. Mpaka saa hizi hatujajua kisa na mkasa ni nini. Yeah.
Ukisema ulikuwa naye inamaanisha ni leo ulikuwa naye au ni jana?
Mimi nilikuwa naye juzi, lakini anytime tunaongea. Yeah, anytime tunaongea, yani kama tulikuwa tu mtu mnaongea naye mlikuwa yani hapo.
Asante sana Nez Bovic na pole tena kwa msiba.
Asante.